Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametia neno kuhusiana na issue nzima ya live ambayo jana Hamisa Mobetto aliweza kuingia akiwa ye pamoja na Rick Ross, na wakawa wanazungumza pale stori za kawaida kwamba bwana atakuja Tanzania. Rick Ross anasema atakuja Tanzania, utanipeleka kwenye restaurant gani, unapenda viatu gani, brand gani? Na Hamisa Mobetto akawa anamwambia napenda Versace, napenda LV na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi akaja hapa akatia neno akasema kwamba even haters inabidi mkubali, hata mahaters inabidi mkubali kuwa Hamisa Mobetto amejua kujiupgrade ase. Anasema na ndo mwanamke pekee hapa duniani aliyeachana na Diamond Platnumz halafu ndo akapata umaarufu zaidi na akazidi kupanda juu zaidi. Anasema hapo ndo kaishia form 4, yuko hivyo, angelifika chuo kikuu ingelikuwaje? Anasema kwamba haya, wale wa hapo mliouliza kwa nini sikumuuliza kuhusu Rick Ross, anasema kwenye interview mmeona why sikumuuliza kwa sababu bado wako pamoja na wanafanya kazi pamoja. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo dada Mange wa Masepetu yuko huko Tandale. Okay. Hii comment nadhani nimeshakusomea. Sema kwamba Wema Sepetu yuko Tandale kwa Binyau, analia na Chibaba. Kwa sababu kwamba sasa hapa kidogo tunachanganyikiwa. Shemeji ni huyu au yule mwingine? Yakaja akasema kwamba lazima uchanganyikiwe. We Hamisa mwenyewe shepu tu halijawahi kutabirika, mara hips tumboni, mara zishuke chini. Sasa sembuse kumjua shemeji, tuliza komwe. Yakaja akasema kwamba bongo kifa kwa stress umejitakia mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwa kweli furahi maisha mwenyewe ndo haya haya. Kwa sababu kwamba hilo linajulikana mkuu, my beautiful girl. Anasema kwamba Hamisa Mobetto sisi tunakupenda sana. Yakaja akasema pia kwamba huyu jamaa akajaza ndevu nyingi tu, lakini kitandani hapigi mechi vizuri. Huyu akaja akasema uliwahi kumpa. Kwa sababu kwamba wengine utasikia favorite shoes ni Mossimo, Mossimo, Mossimo. Mossimo ndio viatu gani hivi? Kwa sababu kwamba tunaomba uiache favorite shoes yangu bwana. Akaja akasema kwamba yes Mossimo, if you can get me that I. Asa kwamba fancy Mossimo. Yakaja akasema pia kwamba hivi kuna mtu ame notice anaweka mdomo kama bibi yetu wa Sauzi. Kwamba bwana Hamisa Mobetto anavyo zungumza jinsi ambavyo anaopress mdomo wake ni kama bibi wa South Africa ambaye ni Zanzibar Swedi. Yakaja akasema pia kwamba seriously kabisa I love Hamisa's English. Anasema it's top notch. Sasa kwamba mtu akiwa anaongea lugha yoyote alafu akiongea kwa ufasaha na kuongeza njonjo kama you know right? Yeah, definitely actually, yani una enjoy kusikiliza. Good job Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba good vibe, but hata wewe pia ulivyokuwa USA uliongea vizuri Kiingereza, ji upgrade. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiki Kiingereza changu cha z z z z z sijui nitaongea na nani. Yakaja akasema Hamisa is another level, yani kwanza ana nyota yake hatari, hategemei mtu wala nini. Kuna watu walitegemea kuona bila wao, kwamba kuna watu walitegemea kuona bila wao Hamisa atafeli, ila hawakujua kuwa Mungu ni wetu sote. Anasema kwamba na wala hatokei kijijini kwao, kwa sababu kwamba that's why she is powerful, she doesn't need anyone's sunshine to shine. Yakasema pia kwamba inategemeana jua liwake, kwamba anategemea jua liwake aote. Kwa sababu kwamba uzuri wa Hamisa bwana huwa hawapi nafasi ma ex wake, wakiachana ndo ameisha hiyo. Yakasema pia kwamba anawanyosha hatari, kwa sababu kwamba huyu ndo mimi kabisa, tukiachana na mtu imeisha. Kwa sababu kwamba wow, yani watu 11,000 wameangalia live. Sasa kwamba napenda jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anazidi kuwa superstar. Sasa kwamba hata kama even if it takes years to create your own wave, sasa kwamba that is still better kuliko kumtegemea mtu mwingine. Sasa pia kwamba they know her impact, they will always come back. Sasa kwamba and she works well with people, no drama. Team Bibi don't know what to do. Sasa pia kwamba they are heart and I love it.
Anasema kwamba siku zote napenda kumuona Hamisa Mobetto akiwa mbele zaidi. Okay. Yakatasa kwamba mwalimu wake wa Kiingereza anamtaka jamani, dada anaongea yai kama kazaliwa naro. Yakatasa pia kwamba Mr. Consequence, Mr. Consequence, okay, can teach you. Yakaja akasema pia kwamba anatusaidia kuitangaza nchi kimataifa, makofi kwake tafadhali. Yakaja akasema pia kwamba anatutangazia nini labda. Yakaja sasa kwamba nampenda sana huyu dada, simple humble. Yakaja sasa pia kwamba nimejiona hapo, nimesema wapo domo. Kwamba nimejiona hapo, nimesema wapi domo, niseme nini? Niseme tena wapi domo na Watandale. Yakasa kwamba Mungu yupo upande wetu, kwa sababu kwamba Hamisa ni kama maji tu, msipoyanywa lazima mtayaoga. Mahetazi kama nawaona mnavojifyonya fyonya. Kwa sababu kwamba Hamisa fungua daycare, wadangaji wote waje wajifunze lugha ya Kiingereza kwako ili waache kutumia mai wangu, kutuita mai wangu. Yakasa pia kwamba unapiga Kiingereza kuwashinda hao waliokudharau. Bosi Ubuyu naye ajenda kwa Gaddafi lake la ndizi. Ana maana gani huyu? Yakaza pia kwamba nimeona comment imepambwa bendera za Kenya imepita hapo kwenye video, au ndo wa Kenya wanasema Hamisa ni wa kwao pia nini? Kwa sababu kwamba chochote kizuri huwa ni cha Wakenya, yani wanapambana kweli kweli kuchukua vilivyo vyetu. Ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa amesifiwa kweli kweli na Mange Kimambi. Yakasa pia kwamba she speaks English fluent. Za kwamba honestly, kiukweli you have to teach Diamond Platnumz. Sielewi kwa nini kwamba sielewagi nini ambacho huwa anaongea. Za kwamba she deserve to be international influencer Hamisa Mobetto.